UTAJUAJE kama mtu aliyekutafsiria ndoto amekutafsiria kweli au amekudanganya? Unajua sasa hivi watafsiri ni wengi sana. Nimepata taarifa hata bibi yangu naye pia sasa hivi anatafsiri ndoto. Hata wewe pia unaweza kutafsiri ndoto, ila nataka nikupe evidence ambazo hizo ukiziona unajua kabisa, huyu aliyetafsiri hajanilahai. Kitu cha kwanza ambacho kitakufanya ujue kwamba aliyenitafsiria ndoto huyu ni kweli au ni uongo ni amani ya moyo. Ujue kwamba wewe unayeota ndoto ndio mwenye ujumbe halisi, na mtu anayetafsiri ndoto yeye kazi yake ni kukupatia maarifa. Sasa kama atatafsiri ndoto afu kukawa hakuna combination, inamaanisha hautosikia kabisa hali ya amani ya moyo, japokuwa haujui kwamba alichotafsiri ni kweli au la, lakini amani ya moyo ndio itakayokufanya kujua kwamba huyu mtu ni mtafsiri wa kweli. Kwa sababu gani sasa? Labda nikupe mfano huu. Wewe hapo ndo unataka kujenga nyumba, ramani ya nyumba unayo mwenyewe, alafu unaenda kumtafuta fundi ili aje aijenge sasa kutimiza ile ramani. Najua utamlipa pesa hata kama akikujengea bure, lakini akijenga nje ya ramani ulionayo wewe, hauwezi ukaifurahia hiyo nyumba, hauwezi kuwa na amani na hiyo nyumba. Ila fundi akijenga kulingana na ramani ambayo ipo kichwani mwako, utaanza kusikia amani hata kuishi kwenye hiyo nyumba. Ndio hivyo hivyo na mambo ya ndoto pia yapo, kwamba ukishindwa kuona amani, basi umeshadanganywa tayari. Wewe angalia tu kwenye Biblia, yani kina Daniel walikuwa wakitafsiri ndoto mpaka mfalme mwenyewe anaomba kupiga cheers, yani anaagiza mvinyo alafu anasema njoni tupige cheers. Kwa sababu gani? Anasikia amani. Huyu mtu ametafsiri mambo ya kweli japokuwa bado haijatokea. Yusufu alikuwa anatafsiri ndoto mpaka yuko gerezani, afu mfalme anatoa oda, anasema jamani, huyu mtu mimi sijai kumuona kwa sura, ila kwa sababu alichotafsiri nina amani nacho, mleteni, mtoeni aje hapa ili nizungumze naye. Kwa amani ndio kitu ambacho kinakujengea misingi kujua kwamba huyu mtafsiri ni kweli ametafsiri kweli au la, hata kama ana maneno mengi kiasi gani. Wewe isikilize kwanza amani ya moyo ndani yako. Kielelezo cha pili, ndoto inayotafsiriwa ikiwa ni ya kweli lazima itakuja kutimia. Angalia, Yusufu anatafsiri ndoto miaka 7 ya kushiba, alafu ile ndoto inakuja inatimia miaka 7 mingine, na maisha ni miaka 14 ndio ndoto inatokea. Angalia hapa, Daniel anakuja kutafsiri kwa habari ya shina la mti mkubwa ulioota katikati ya nchi kukatwa, alafu ikachukua muda kidogo ndio inakuja kutimia. Wakati anatafsiri kile kitu kilikuwa hakipo kabisa, na mfalme alikuwa ameketi kwenye kiti chake cha heshima cha kifalme, lakini Daniel anamwambia mfalme, utakuja kuishi kama mnyama porini. Na ni kweli ndivyo maisha ambayo ilikuja kutokea. Kwa ndoto ambayo unatafsiriwa, anza kulifaa. Mtu amekwambia utafanikiwa. Je, haya mafanikio yapo? Amekwambia kuna hichi kinatokea. Je, hicho kitu ambacho yeye amekitafsiri kimekuja kwenye utimilifu? Ukishafahamu kwamba mtu fulani alikutafsiria ndoto na vile alivyokutafsiria ndivyo ilivyokuja kuwa, amini katika huyo mtu, kwa sababu huyo mtu ana neema ya kufasiri ndoto. Kielelezo cha tatu ni uthibitisho kutoka kwenye neno la Mungu. Ukikuta mtu anakutafsiria ndoto, hususan wewe ambaye ni Mkristo, anakwambia ambia tu maneno mengi, anachanganya na mengine aliyatoa kwa wahenga. Huo sio ufasiri wa ndoto. Mfasiri wa ndoto anatakiwa kuthibitishie kile anachokwambia kwa neno la Mungu, kwa sababu neno la Mungu cha kwanza ni kweli na amina. Na ili Mungu alete utimilifu wa jambo lolote, huwa analitazama neno lake apate kulitimiza. Utasema mbona kwenye Biblia walikuwa na tafsiri tu? Hapana. Anza kuangalia, ili Yusufu aje tafsiri, alianza kwanza kupewa neno na Mungu. Neno gani? Ni ile ndoto ambayo alikuwa nayo ya kwake mwenyewe. Ile ilikuwa ndo neno la Mungu ambalo leo hii tunalisoma kwenye Biblia hapa na tunaweza kumhubiria mtu kwenye hilo neno ambalo ilikuwa ni ndoto ya Yusufu. Nadhani umenipata. Lakini kitu cha pili, mwangalie Daniel.
Ili Daniel aende afasili ndoto ya mfalme, Biblia inasema alipata maarifa kwa kusoma vitabu. Vitabu gani alivyosoma? Ilikuwa ni habari za neno la Mungu. Kwa maarifa ya kimungu akawa nayo mengi. Daniel ndo akaanza kutafsiri ndoto. Angalia hata wakati mfalme ameota ndoto, kila mtu ambaye alitakiwa aje kufasiri alishindwa, hata wachawi walishindwa. Akaitwa Daniel. Daniel akamwambia mfalme, nitakupatia fasili ya ndoto hiyo, ila nipe muda ili niende nikamuulize Mungu wangu. Kwa Daniel akarudi, alipopewa neno na Bwana akarudi tena kwa mfalme, akamwambia mfalme, uishi milele. Bwana Mungu asema hivi. Akampatia ule ujumbe. Angalia vizuri, mfalme aliporeact, cha kwanza akasema ahimidiwe Mungu wa Daniel. Unaanza kuona sasa hapo, kumbe neno la Mungu likiwa ndani ya ufasiliji wa ndoto linaleta uthibitisho kwamba mtu anayetafsiri anatafsiri katika kweli na amina. Finally, kielelezo cha mwisho, unajisikia kutoa sadaka kwa Mungu wa yule mtafsiri. Sio mtumishi anayekutafsiria akwambie mimi kuniona 5,000, mimi kutafsiri ndoto 10,000. Hapo unapigwa. Yaani wewe mwenyewe ndani yako usikie, ndani usikie kabisa kumtolea Mungu huyo sadaka. Hicho pia ni kielelezo ya kwamba ile ndoto umeamini na ni ya kweli na inaenda kutimia. Soma pale kwenye Daniel 2:46 utaona. Ndipo Nebukadneza mfalme akaanguka kifudifudi akamsujudia Daniel. Akatoa amri wamtolee Daniel sadaka ya uvumba. Unaona, mfalme ndo anaanguka kifudifudi. Kwa sababu gani? Mfasili huyu mfalme ameshajua kwamba anachokifasiri ni cha kweli. Hajaambiwa na Daniel atoe, lakini yeye mfalme anasikia kuanguka kifudifudi. Kwa sababu gani? Ukitafsiriwa ndoto ya kweli na ikakugusa na ukapokea amani ya moyo, utajisikia kuipandia mbegu ya sadaka ili ile ndoto kama ni nzuri ije kwenye utimilifu. Ninayekupatia maarifa haya ninaitwa Pastor Philip Mbasha, nabii wa ndoto. Usiache kusubscribe, kushare, kulike na kucomment kwenye YouTube channel yangu. Namba ya simu unayoona hapo ni ya kwangu, unaweza ukaitumia kunifikia, kuwasiliana, msaada wa ufasiliji wa ndoto. Mwaka huu unapoanza, tutakuwa na channel yetu ya WhatsApp ambayo itakuwa inaenda kwa jina la Nabii wa Ndoto. Kwa unaweza ukaangalia, ukasearch, ukasubscribe kwenye channel ya WhatsApp ili uendelee kujifunza na kuwa familia ya Nabii wa Ndoto. Mungu wa mbinguni akubariki sana. Amen.